Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Ya hapa Mbagala. Lakini pia napenda kushukuru sana uongozi na management ya KCB Tanzania kwa kunipa fursa hii adhimu kabisa ya kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa tawi letu hili la KCB hapa Mbagala Zakhem. Lakini napenda pia kuwashukuru wote wananchi wa Mbagala Zakhem mliotenga muda wenu wa kuwa pamoja nasi katika viwanja hivi. Ninafahamu hii ni asubuhi, huu ni mwanzo wa mwaka mpya wa fedha kama tulivyoanza juzi tarehe 1 mwezi wa 7. Mambo yako mengi mbele yetu, lakini kwa pamoja, kwa kuijali sekta ya fedha tumeweza kuungana pamoja, na washukuru sana wananchi wetu wa hapa Mbagala. Ndugu wageni waalikwa, kama ilivyosemwa, KCB Bank ni miongoni mwa benki zinazotoa huduma za kifedha hapa nchini kwetu Tanzania tangu mwaka 1997, ikiwemo kupokea amana za wateja, kutoa mikopo, ajira kwa vijana wetu, kulipa kodi, tozo na ada mbalimbali serikalini pamoja na huduma za kijamii. Tangu kuanzishwa kwake hapa nchini, benki ya KCB imekuwa ikiendesha shughuli zake kwa ufanisi mkubwa kabisa. Ndiyo maana leo hii tunazindua tawi jipya hapa Zakhem Mbagala. Ufanisi huu wa benki ya KCB unatokana na mipango mizuri ya kibiashara ya benki pamoja na mazingira mazuri kabisa ya kufanya biashara ambayo serikali yetu ya awamu ya 5 imeendelea kuiweka kwa ajili ya wadau wetu mbalimbali wa maendeleo. Kwa niaba ya Wizara ya Fedha na Mipango, napenda kuwapongeza sana KCB Bank kwa hatua hii muhimu mlio nayo, na napenda kuwapongeza kwa kuwa miongoni mwa taasisi za fedha ambazo zinaendelea kudhihirishia umma wa Watanzania. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge wetu wa Mbagala, ni moja ya taasisi za kifedha ambazo zinaudhihirishia umma kwamba sekta au tasnia ya fedha ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko imara kabisa na tunafanya kazi katika misingi iliyo dhahiri ya kuweza kuwawezesha Watanzania kupata huduma hizi za kifedha, na kwa pamoja tunauendea uchumi wa Tanzania ya viwanda kwa pamoja. Na wapongezeni sana KCB Bank. Ndugu mwenyekiti, benki yako imekuwa mstari wa mbele katika kusaidia jamii kutokana na kuwa na bidhaa mahususi kwa makundi mbalimbali katika jamii, na hasa hasa umezitaja we mwenyewe. Tumekuwa na huduma hii ya Tujiajiri, lakini pia umekwenda mbele kutaja Sahal Account. Hiyo ni jambo jema sana. Inamaanisha kwamba mnasoma mazingira ya wateja wenu na mnakuja na bidhaa zinazokidhi mahitaji ya wateja wenu. Mimi nitoe pongezi sana katika jambo hili kwenu. Endeleeni kufanya vizuri na Watanzania wako pamoja na nyinyi. Ndugu mwenyekiti, nimefurahi pia mimi kama msimamizi wa wakusanya kodi Tanzania ulipotaja kwamba tangu kuanzishwa kwenu tayari mmeshalipa zaidi ya bilioni 40 kama kodi mbalimbali. Mimi nawapongeza sana na nina imani kwamba Mtaendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu sisi tunaosimamia tasnia hii ya fedha tuko imara, tuko makini kuzisimamia sheria, lakini pia kuandaa mazingira mazuri zaidi kwa ajili yenu ili muweze kufanya kazi vizuri zaidi na tuweze kuchangia kwa pamoja katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Ndugu wageni waalikwa, kipekee kabisa napenda kuwaasa wananchi wa Mbagala kujiunga na benki ya KCB kwa kuwa benki hii inatoa huduma nzuri kwa wateja wake. Tunafahamu sisi wasimamizi, kitakwimu tunaona kwamba amana za wateja zimeongezeka hadi kufikia 75% kati ya mwaka 2013 na 2017. Lakini pia kiwango cha mikopo chechefu, mmesikia mabenki mengi yakilalamika, amesema mheshimiwa mbunge wenu. Mikopo chechefu kwa baadhi ya mabenki yetu ya kibiashara ni zaidi ya 10%, lakini kwa benki ya KCB ni 7%. Wanafanya kazi vizuri na nina uhakika kwa usimamizi madhubuti unaotolewa na benki yetu kuu ya Tanzania, mikopo chechefu itashuka na itafika kwenye 5% au chini ya 5% inayohitajika na sheria zetu. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana kwenu, endeleeni kusimamia kwa umakini, kwa uadilifu mkubwa, ili tuweze kufika kiwango kizuri na Watanzania waweze kuendelea kuwa na imani nanyi katika utendaji kazi wenu mzuri.
Kwako leo hii kufungua akaunti. Na kabla sijamaliza hotuba yangu fupi, ningependa pia kuwafahamisha kwamba tuna akaunti inayofuata sheria za Kiislamu inaitwa Sahal Banking. Akaunti hii inaendeshwa kwa misingi ambayo inasimamiwa na maulama katika dini yetu ya Kiislamu na inafuata sheria zote, na tuna Islamic Bank Advisory Board inayosimamiwa na maulama. Kwa hivyo wale ambao unajali huduma zako za kibanki ziende kwa imani yako, KCB ni suluhisho lako. Kwa hivyo tunawakaribisha hata hapa Mbagala, huduma hizo zinapatikana pia. Pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu kwetu sisi KCB Bank na wananchi wote wa eneo la Mbagala na majirani zao ambao ni wateja wetu. Ndugu mgeni rasmi, kama alivyotangulia kusema mkurugenzi mtendaji, benki yetu imekuwa ikijiendesha kwa faida na hivyo basi tumekuwa walipa kodi wazuri na wachangiaji wakubwa kwenye pato la taifa. Kwa mfano, kwa kipindi cha miaka mitano hadi kuanzia 2013 hadi 2017, benki ya KCB Tanzania tumeweza kulipa takriban shilingi bilioni 40 kwa kama corporate tax na kodi nyinginezo. Vile vile benki ya KCB ni mwajiri wa zaidi ya Watanzania 400 na pia imekuwa daraja la kuwapeleka wafanyakazi hawa kwenda kufanya kazi katika nchi za Afrika Mashariki na kupata uzoefu, hasa uzoefu wa kuendesha benki.
Kuwafikia wateja wote, na hii ni katika hatua hiyo. Nichukue muda huu tu mgeni rasmi kwa kifupi kuzungumzia kwa kifupi sana, kwa sababu najua baadaye mwenyekiti wangu wa bodi pia atazungumzia ufanyaji kazi au utendaji wa benki ya KCB toka tumeingia hapa Tanzania mwaka 1997. Utendaji wetu wa kazi na performance yetu imekuwa ikiongezeka siku hadi siku, na tunafanya mengi ambayo ni mazuri. Sasa hivi tuna branches 14 ambazo ni Tanzania bara na Tanzania visiwani. Tuna branches katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza, Arusha, Moshi na vile vile Zanzibar. Na katika branchi zote hizo ambazo Sehemu zote tunazo operate tunatoa huduma zote za kibenki, kuanzia mikopo kwa wajasiriamali, huduma za kutoa na kuweka fedha, kutuma na kupeleka fedha nje. Amezungumza Christine, mkurugenzi wetu wa marketing, kwamba pia tunafanya huduma za kielektronikia au hizi za kimtandao, ambalo ndio eneo ambalo most of the banks na sisi tunaelekeza nguvu huko. Ni mitandao ya ATM, mitandao ya mobile banking, agent banking, na tawi letu hili la Mbagala litakuwa ni miongoni mwa matawi yetu ambao tutayapa ile kama center ya agents banking, na hiyo ni katika kuhakikisha tu kwamba wateja wetu wanapata huduma kwa karibu zaidi, badala ya mara nyingi kupoteza muda kuja kwenye branches zetu, basi wanaweza wakafanya huduma hizo kwa aidha wakiwa tu kwenye maofisi yao au majumbani kwao au kwenye maeneo mengine mbalimbali ya biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema hapo nyuma, benki ya KCB Tanzania inamilikiwa na KCB Bank Group ambayo makao yake makuu yako nchini Kenya pale. Benki hii ilianzia kwa bahati nzuri hapa hapa nchini Tanzania kwenye upande wa Zanzibar mwaka 1896 na imeendeleza biashara zake na imejitanua katika nchi mbalimbali kama alivyosema mwenzangu Christine. Tuko kwenye nchi za Rwanda, Uganda, Kenya kama nilivyosema, Burundi, South Sudan na vile vile tuna rep office yetu ambayo iko kule Ethiopia. Benki hii ya KCB ndio benki kubwa kuliko zote katika eneo la Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo utaona kwamba kwa kutumia wigo huo benki hii inaweza ikafanya na kutoa huduma nyingi sana kwa upande wa kushirikiana na sekta mbalimbali, iwe ya kiserikali au kwa watu binafsi. Kama nilivyosema tena, matawi yetu haya yote ambayo yanaongozwa pia na mtandao mkubwa wa ATM katika nchi zote za East and Central Africa, KCB imekuwa mstari wa mbele katika ku make sure kwamba huduma zetu zinafikia wateja wetu wote. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijamalizia, ili niweze kutoa fursa kwa mkurugenzi wangu wa bodi kuzungumza, nipende tu kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wateja wetu ambao wamekuwa na sisi kwa miaka hii yote 20 ambao tumekuwa hapa Tanzania. Namuona Mama Mtembei pale ambaye kwa bahati nzuri pia ndio owner wa hili jengo hapa, ni mteja wetu mzuri sana. Na wana huduma nyingi, wana shule na sisi tunaendelea kuwasave. Kwa hiyo tunaomba tuwashukuru wateja wetu kwa kuwa na sisi kwa muda wote huo, na mara nyingi tunapata feedback nzuri sana. Tumeanza hii branch muda sio mrefu, lakini tumeona mwitikio wa wateja ni mkubwa, na sisi wenyewe tumejipanga kuwasave kwa kutumia huduma zetu na mitandao yetu yote, na tunafanya kazi hiyo kwa ushirikiano kama team, na tunaomba kama kuna mahali popote mtaona kwamba tuna hatuendi vizuri, mtupe feedback, lakini sisi tuko imara na tumejiandaa vizuri katika kutoa huduma zetu kwa wote in line with the requirements za Benki Kuu, ambako pia mkurugenzi wa Benki Kuu yuko hapa anatusikiliza. Kwa hiyo machache, naomba ni
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.